Eh?
Chukue kinga yangu, nichukue mchango. Sawa, kama anaongea anasema hapa.
Kwa MCA. Si kama ako hapa, amefika hapa Imara Dai Tawabu.
Sababu tulipigiwa simu zote na tukaambiwa wale wataunga upande wa Guyo mkono wataona cha mtemakuni. Na juzi juzi katika assembly tulitumiwa vijana huko na wakatudhulumu kabisa, na hiyo ndio nilisema hapo awali katika Commonwealth hakujapatikana maneno kama hiyo. Mahali iko sheria, goons wanaingia assembly na polisi wamezingira huko. Hiyo ni makosa kubwa sana, na mimi nauliza watu wetu wa Nairobi wakuwe calm na wakuwe imara, sababu hatuwezi kukubali intimidation ya aina hiyo, sababu mimi niko na uhakika na niko na ushahidi, tulifuatwa na wenye walifuata sisi walikuwa wanataka kutudhulumu na kutuua. Na leo usiku mimi nilikuwa kwa nyumba na nikasema sitatoka, sababu sijui mpango ya wale walikuwa wamefuata sisi, kama wamekuwa hapa ndio wanidhulumu. Mimi nauliza kwanza gavana wetu wa jiji ya Nairobi ajue sisi wote tulimpatia kura, na si kumpatia kura atupige, tulimpatia kura atulinde. Kama assembly iko na shida asitake sides, achukue wa ma MCA wote akae nao chini, awaulize shida iko wapi, lakini yeye ana take sides, ana work na opposition. Ilianza saa 8 kamili Na baada ya kuharass watu wakazuia watu wasitoke, wasitoke, wasitoke.
Usiku.
Wakati waliona watu wameanza kutokea tokea wakaenda mbio. Kwa hivyo mimi nalaani hiyo kitendo sana, na ndio nauliza rais wetu aingilie shida ile iko kaunti ya Nairobi, it is very big, na hii ni capital city ambapo wageni wanaradi hapa, alafu wakuja tabia kama hizi. Niliona juzi gavana wetu analaani kitendo kile kilibomolewa pale Nyamavira. Kwa nini yeye naye akuja abomolee MCA wake? Na kama ni raia wa kawaida wengine atafikisha mpaka wapi?
Tunakataa. Hatulali bwana.
Ni kaunti ya Nairobi ikiongozwa na CEO wa Nairobi, na amekubali, ameongea mahali fulani akasema yeye ndio anabomoa. Na wakataka kufrustrate sisi ama kuintimidate wale ambao wanaunga mkono majority leader wa Nairobi na particularly upande wa Jubilee,
Guyo.
Honorable Guyo. Na sisi tukasema hatutarudi nyuma, sababu tulimchagulia State House na hatuwezi tukaintimidatiwa na mtu yeyote. Tuletewe mtu ambaye anataka amfanyie oversight. Sisi tukasema tunataka independent ya assembly ya Nairobi, na tukasimama kidete. Na katika Jubilee sisi ndio majority ambaye tuko upande huu wa Honorable Guyo. Na wakati tumefanya hivyo, jana nilienda kwa Kameme TV na nikaongea huko. Iko wajamaa watatu walitumwa huko na tunawajua, na tutasemea hapa, tutaambia polisi ni akina nani hawa walitumwa watufuate, tukiwa na Honorable Gatune wa Kahawa West. Na yale tuliongea katika Kameme TV iliwaudhi sana, na tuliongea kuhusu Nairobi County kwa jumla.
Asubuhi alibomolewa, tumekasirika sana kama wamama na vijana. Tulimchagua na roho safi, alafu akuja kumbomolea saa 8 za usiku. Kwa nini wakuja mchana? Uni, tunapenda MCA sana Mofa, ukimuita kwako anakujanga hata saa 7 za usiku. Hatujapata MCA mzuri kama yeye. Kwa hivyo kutumana abomolewe, wamekosea sana. Askari walikuja gari mbili mbili na walizingira hii area, vijana wasitoke.
Wakachapa watu na mawe.
Walikuja mpaka na bulldozer na walikosea mheshimiwa, kwa sababu tunampenda. Mtu tunapenda anatusaidia sana. Hata ukiwa na shida gani anasikianga na kusaidia. Kwa nini unamchokoza? Kama ni sana wamalizane huko, lakini si kumguza kwa boma yake. Hapa ako na watoto, ako na bibi. Hiyo ni vibaya sana. Na Mofa alikuwa na sasa kutuwekea lami. Sasa wakianza kumguza hivi tutawekewa lami kweli? Maendeleo ya Kayole iko juu sana. Hakuna mahali hakuna lami.